Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Wa ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Liko neno limetumika katika Qur'ani, neno hili linaitwa qanut, na likafasiriwa qanut maana yake ni kukata tamaa katika kheri. Kuwa qanut ni hali anayokuwa nayo mwanadamu ya kukata tamaa katika kheri, kuona hana jambo analoweza kufanya likaelekea, yote yanamuharibikia tu, na kwa hivyo haoni kama ana ufumbuzi wa jambo lolote, na hali hii humpelekea mwingine kuona ni bora ajiue aondoke katika ulimwengu. Hali hii, mafundisho ya Uislamu yanatufundisha kwamba muumini Muislamu hatakiwi kuwa kwenye hali hii. Malaika waliotumwa kwa Nabii Ibrahim walipokwenda kwa Nabii Ibrahim wakampa bishara ya kupata mtoto. Umri aliyokuwa nao mkubwa Nabii Ibrahim, Qur'ani inatuhadithia katika Suratul Hijri aya ya 54 mpaka ya 55. Nabii Ibrahimu aliwaambia wale malaika, abashartumuni ala ammassani alkibaru fabima tubashirun, mnanipa habari njema ya kupata mtoto ilhali mimi tayari ni mtu mzima hivi. Habari njema ipi mnayonipa? Malaika wakamjibu, Mwenyezi Mungu anatuhadithia katika Qur'ani kwamba qalu basharnaka bilhaqi, wakamwambia tumekupa bishara njema kwa haki kabisa, fala takum minal qanitin, usiwe miongoni mwa wale wenye kukata tamaa katika kheri. Alipoambiwa maneno haya, Mwenyezi Mungu anatuhadithia katika Suratul Hijri aya inayofuata, yeye mwenyewe akasema, waman yaqnut min rahmati rabbih illa dhalun, na hakuna yoyote anayokata tamaa katika rehma za Mola wake isipokuwa ni wale watu waliopotea. Hakuna nafasi ya kukata tamaa katika Uislamu. Hali yoyote utakayokuwa nayo, usikate tamaa na rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anamwambia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwawaambie waja wake ambao wamefanya mambo ya kudhulumu nafsi zao, wamefanya mambo ya kumuudhi Mwenyezi Mungu, wamemkosea Mwenyezi Mungu. Anamwambia awaambie, la taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa katika rehma za Mwenyezi Mungu. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an, Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi yote. Innahu huwal ghafurur rahim, yeye ni msamehevu na mwenye huruma. Mafundisho haya tukiyafuata, tukakamatana nayo sawa sawa, yanatujenga vizuri katika maisha yetu hapa ulimwenguni. Kwani tunayo mifano ya wale wasiokuwa na mafundisho haya, ambao wao wanataka maisha yaende kwa namna wanavyotaka wao, yakiwa tofauti anahangaika kutaka ajiue, ajiondoe ulimwenguni. Nchi mbalimbali wako watu huko tayari wanafanya maandamano ya kutaka waruhusiwe kwenye nchi zao kwenye kile kinachoitwa euthanasia, waruhusiwe iwe mtu akiwa anaugua sana na maradhi yale yanampa machungu mengi, kaambiwa hawezi kupona, basi aruhusiwe awe anaweza kujiua au asaidiwe na mwingine katika kufa kwake. Haya yasije yakampitia Muislamu. Mafundisho yetu sisi, la taqnatu min rahmatillah, hakuna kukata tamaa katika rehema za Mwenyezi Mungu. Na maisha ya kule anakokwenda mtu yanategemea hapo ulimwenguni aliishije. Kama hapa hakufanya vizuri, asidhani kuwa akijiondoa duniani kule anakokwenda kutakuwa na amani na salama. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, wanaosikiliza maneno na wakafuata yaliyokuwa mazuri. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtaduna jalla jalaluhu fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul ya ibadiy alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an Innahu huwal ghafurur rahim. Sadaqallahu alazim. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha alazim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hali yoyote ile ulionayo, matatizo na mambo mbalimbali, maradhi pengine yamekuzunguka, isikupitie fikra ya kukata tamaa, isikupitie fikra ya kuona ujiondoe katika ulimwengu. Pengine unayaonaona yanayopita huko duniani ukaona basi ile ndio njia ya sawasawa. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametukataza hata kutamani, aliposema asitamani, asitamani mmoja wenu mauti. Kama mwema, fursa anayoendelea kuipata ya kuishi katika ulimwengu itamuongezea kuongeza mema. Kama mwovu, fursa anayoipata ya kuendelea kuwepo itampa fursa ya kutubu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Njia iliyo nzuri ni kushikamana na mafundisho haya ambayo mtu akiyawacha yanampeleka kwenye hawe ya kukata tamaa, yanampeleka kwenye maradhi ya moyo, wasiwasi ambayo yametajwa pia katika Qur'ani kwa jina lile au neno linaloitwa adhanku. Dhanku ikafasiriwa kuwa ni adhiqu min kulli shay, ni dhiki anayoipata mtu kutoka kwenye kila kitu. Hii inamfika mtu aliyokwenda mbali na mafundisho, akayawacha mafundisho aliyotuletea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu amesema katika Qur'ani, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, na yule ambaye atayapa mgongo mafundisho yangu, ataiacha Qur'ani, ataacha aliyokuja nayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akatengeneza utaratibu wa mambo mengine kuwa ndio yanamuongoza katika maisha yake. Anasema huyu atakuwa na dhiki kutoka kwenye kila kitu hapo ulimwenguni. Wanahshuruhu yauma alqiyamati a'ma, na tutakuja kumfufua siku ya kiyama akiwa kipofu. Wanazuoni wakaeleza ya kwamba kinachokusudiwa hapa na kinachotakiwa ni kwamba sisi tuwaidhike, tufahamu na tutambue salama yetu katika ulimwengu ni kukamatana na mafundisho aliyokuja nayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye kila jambo, kwenye kila hali, na kwamba sisi haturuhusiwi kukata tamaa. Tunatakiwa tuendelee kumuomba Mwenyezi Mungu na kutambua rehma za Mwenyezi Mungu zimeenea katika kila jambo. Hivyo mafundisho mengine, maelekezo mengine ambayo tutakuwa tunayaona kwa wengine si mambo ya kuiga na kuona ya sawasawa. Tukikamatana na mafundisho haya hakuna kupotea wala hakuna mtu kuwa mbaya. Ndiyo ahadi aliyoiweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale aliposema, fa imma yatiyannakum minni hudan, pale mtakapofikiwa na kutoka kwangu mimi uongofu ukiwafikia, faman tabi'a hudaya, atakayefuata muongozo wangu, fala yadhillu wala yashqa, huyo hatopotea na wala hawezi kuwa mbaya. Atakayefuata muongozo huu hawezi kufikia kwenye hali ya kukata tamaa, bali ataendelea kuomba na kujua kwamba rehma za Mwenyezi Mungu zipo na Mwenyezi Mungu atamrehemu na kumtoa kwenye hali yake aliyokuwa nayo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, wanaosikiliza maneno na wakafuata aliyokuwa mazuri. Kisha kwa mafundisho mazuri haya aliyotuletea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuamrisha jambo alilolianza yeye mwenyewe, kisha akalifuatisha kwa malaika walio wema, Na akamalizia kwetu sisi kwa kutuambia inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، خصوصا منهم أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، بقية العشر بشرين بالجنة وعن أزواج نبيك وعمي وسبطي ذوي الإخلاص والصفا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين.